Mtazamaji wa Trend TV bwana, leo tuko na bidada hapa anaitwa Mary. Mambo vipi Mary?
Poa,
Bwana, mishe zinaendaje?
kama kawaida.
Bwana, leo nimefurahi sana kukuona, karibu sana kwenye Simple Podcast hapa Trend TV.
Asante.
Naam. Bwana, mada ambayo nilikuwa tunataka tuzungumze, tuijadili ni kuhusiana na Zuchu.
Yes. Sawa.
Nadhani umemwona Zuchu bwana, kuna issue ambayo imetokea hivi karibuni mitandaoni. Tunataka tuone pia perspective yako unaionaje, ni kwamba Zuchu bwana ameondoka kwa DIAMOND, na sababu kubwa ambayo imemfanya Zuchu aachane na DIAMOND, sio unajua Zuchu alikuwa wapenzi.
Ndio.
Sababu kubwa bwana ni kwamba Zuchu yeye bwana amejisikia vibaya kutokana na maneno ambayo yanaendelea mitandaoni baada ya DIAMOND kumpandisha ex wake wa zamani sana anaitwa Sara.
Ndio.
Bwana, sasa wewe ukiwa kama mwanamke hivi, hii issue unaiona imekaaje kaaje? Yani kama wewe ndio ungekuwa kwenye nafasi ya Zuchu, ungefanya alichokifanya au ungevumilia kubaki naye DIAMOND?
Kusema kweli mimi singeweza kuvumilia kwa sababu kama ni ex wake, yani huwezi ukampandisha jukwani. Yani ex atabaki kuwa ex na Zuchu atabaki kuwa Zuchu.
Yeah.
Ila ni kweli inauma. Mimi ni kama mwanamke pia inauma pia kwa sababu alichofanya DIAMOND sio kizuri.
Sasa kuna msemo bwana, watu wanasemaga kwamba ukipenda boga unapenda na ua lake.
Yes.
Yaani maana ni kwamba DIAMOND bwana, tumeona kwamba DIAMOND si msanii.
Yes.
Kwa kama ndo ua basi ile nafasi yeye kuwa kama msanii ndo kama ua lenyewe. Sasa kwenye mambo ya usanii bwana, kuna kuwaga na mambo ya kiki, labda alitaka kutumia vile kama kiki. Sasa kwamba ukimpenda msanii inabidi ukubaliane na mambo kama hayo. Mimi nahisi kwamba labda Zuchu angekubali au angekuwa okay na ile situation, kwa sababu ndo msanii tena, unajua ukikubali kuwa na mahusiano na msanii.
Hapana. Hata kama wanasema upende huwa na boga lake, hapana. Kwa hapo kweli Mondi kakosea. Yaani bora angefanya kitu kingine kuliko alivyofanya vile.
Kumpandisha ex.
Kumpandisha ex jukwani kweli
Hiyo haijakaa sawa.
haijakaa sawa kabisa yani. Yeah.
Sasa hii issue bwana imemfanya baada ya Zuchu kuondoka sasa.
Ndio.
Kuna swala likatokea baadaye, watu wakaanza kumsema Zuchu bwana, imekuwaje umeondoka, umeachana na jamaa hivi. Unavyoona kwamba Zuchu akiondoka kama yani akigombana na DIAMOND kwenye mahusiano yao, unahisi kwamba Zuchu anaweza akaendelea kweli kufanya kazi tu?
Hawezi kuendelea kufanya pale kazi. Alafu kingine kwamba atakuwa hata kama atafanya mziki, sidhani anaweza kama akatoboa wakati akiwa kwa Mondi. Yaani kitakuwa ni vitu vingine tofauti.
Baada ya kuachana sasa.
Kuachana.
Kwa nini ugumu na kujaji hapo?
Yaani kwanza mziki utashuka cha kwanza. Afu pili hatapata mashabiki kama alivyokuwa anapata akiwa kwa Mondi. Yeah.
Kwa hiyo Zuchu akiachana na DIAMOND hawezi kuendelea kuwepo na WCB.
Yaani hawezi kuwepo, lakini sina uhakika. Unajua wale ni wasanii. Kwa sina ile percent kusema kwamba hawezi kurudi. Anaweza akarudi au asirudi.
Ndio.
Kwa hiyo kuna mawili. Lakini kama ameshafanya maamuzi, lakini tambua kwamba hata kama akifanya mziki hawezi kuwa kama mwanzo alivyokuwa kama Mondi. Yaani vile anapotoboa, yani akifanya akiimba mwimbo huu unaenda una trend nini. Lakini sasa ameshatoka YCB kule itakuwa mtihani.
Sawa sawa.
Yes.
Na kuna kitu kikaja kutokea baadaye, HARMONIZE bwana amefurahi kweli hiki kilichotokea.
Yes.
Yaani HARMONIZE amefurahi sana hivi vitu ambavyo vinaendelea kiasi kwamba aliweka posti akawa anamwambia kwamba King'ang'a, wanamuita Zuchu King'ang'a.
Yes.
Unaona kwanza kabla hujafika mbali hivi Zuchu kweli anamng'ang'ania DIAMOND.
Ndio. Hapo kumng'ang'ania. Inawezekana, sijua.
Inawezekana kwa sababu watu wanasema kwamba anapigwa matukio mara kwa mara lakini yumo.
Inawezekana. Yes, anapigwa matukio lakini kwa kusema kweli Zuchu anampenda Mondi. Ndio maana hata akipigwa matukio, lakini nashangaa tukio hili mbona down sana.
Hili kidogo hili limemkera. Unajua bwana, kwa sababu unajua sababu ya kumkera wanasema kwamba kwa sababu huyu Sara bwana, Mondi kwa huyu binti apindui.
Yes.
Yaani kwa huyu Sara ni mwanamke ambaye alianza naye maisha, umeona?
Yes.
Kwa hiyo kitambo hicho tokea Mondi hana kitu, alikuwa na huyu Sara.
Muda mrefu.
Huyu Sara akamtesa sana Mondi, umeona?
Yes.
Na inaposemekana kwa Sara mwenyewe amefanya interview akasema kwamba DIAMOND bwana walikuwa wanawasiliana mpaka kipindi yuko na Zari. Kwa hiyo Zuchu lazima awe na wasiwasi, ndio maana labda imemfanya aondoke.
Na ina tetesi za ndani kabisa, inasemekana kwamba Sara ndo first love wa Mondi, yani ndo msichana wake wa kwanza kama inavyokuwaga kwa wavulana, kwa wanawake.
Mondi.
Naona sasa na huku napo pia jamaa anakuwa anashindwa kuzungusha. Kwa hiyo ndio maana labda imemfanya Zuchu aondoke, lakini HARMONIZE sasa amefurahi na Zuchu amemind, akaanza kuchambana. Kitendo kwanza cha wasanii, msanii wa kike kuchambana na msanii wa kiume, hii imekaje?
Kwanza sio vizuri. Yani kuchambana na mtoto wa kiume, yani msanii mwenzako, yani japo saa mna mabifu, lakini kuchambana ile sio vizuri. Yani ni kwanza, yani kama wewe ni kujishusha. Ni kwa sababu unavyochambana na mwanaume, afu mwanaume anakuona kama yani mtu ambaye yani hata kama ulikuwa una yani hata kama alikuwa anakuchukulia kama ni mwanamke fulani, yani ukichambana chambana sio nzuri.
Ndio. Ndio, sawa sawa.
Yani bora tu hata kama umeacha akakutupia dongo, we nyamaza, ya maisha mengine yanaendelea. Lakini sasa unachambana na mwanaume, sababu mwanaume wengi wanaangalia kwamba yani inawezekana kweli ikawa ugomvi ni nani alianza chanzo cha ugomvi, lakini kuchambana na mwanaume yani sasa na wewe unajishusha. Yani unajishusha thamani.
Sawa sawa.
Yes.
Na kwenye hii issue ambayo iliyotokea, kitu ambacho kimetushangaza ni kwamba Zuchu bwana akatoboa siri za mpenzi wa HARMONIZE, yani Poshi.
Yes.
Amedai kwamba kipindi HARMONIZE anabishana na watu mtandaoni, Poshi huku anatafuta nafasi kwa DIAMOND, yani kama vile Poshi anataka anamtongoza DIAMOND. Yani Poshi ni mpenzi wa HARMONIZE ambaye yuko naye sasa hivi, lakini Zuchu amekuja kutoboa siri kwamba HARMONIZE kama alikuwa hajui ni kwamba Poshi alikuwa anamtongoza DIAMOND ambaye ni ex sasa wa Zuchu kwa sasa hivi. Bwana, hii issue bwana imeibua mjadala mzito sana. Bwana, hili swala kweli linawezekana kwamba msichana akamtongoza mvulana?
Yeah. Kwa kusema inawezekana, lakini sasa inategemea kwamba labda yule anasema vile kumuumiza HARMONIZE zaidi au anafanya vile yani kama kumchoma HARMONIZE, lakini sidhani hilo, mimi sina uhakika nalo.
Yeah. Kwa hiyo inawezekana kwamba Zuchu anafanya vile kumkera msichana makusudi, yani kuharibu na yeye pia mahusiano ya mwenzie, na yeye pia waachane vile vile.
Yes, ndio. Yes, hilo ndo lengo kuu.
Kwa hiyo Zuchu kumbe na yeye mtu wa fitna.
Yes.
Anatengeneza figisu figisu kidogo mambo yaharibike huko na. Okay.
Ndio, yes.
Sawa sawa. Naam. Sasa hii issue bwana ime trend sana mtandaoni na watu wengi sana wameizungumzia. Na Poshi bwana akamwambia Zuchu kwamba anyamaze, mwili wake wote sasa na kalio lake moja tu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikaja sasa wakaanza kuzungumzia Zuchu sasa akawa anamsema kuhusiana na muonekano. Hii issue unaionaje kwamba mwanamke kumsema mwanamke mwenzie hususan kwenye mambo ya maumbile, muonekano na vitu vingine kama hivyo? Imekaa sawa kweli wanawake mnakuwa mnasemana kama hivyo?
Na mi labda tu niseme sisi wanawake hatupendani. Yani sisi wanawake tuko hivi, yani unaweza kukuta huyu ana shepu, huyu hana shepu. Lakini ambaye anajikuta yeye ana shepu ni amependeza, basi anamuona yule ambaye hana shepu hana maana. Lakini kwa mimi ninavyoona, kila mtu ameumbwa na Mwenyezi Mungu. Huwezi ukasema kwamba kwa nini huyu hana shepu au mwembamba hivi, kwa nini yani hanivutii, yani hata akipita kwa mwanaume havutii. Ni vile Mwenyezi Mungu amemuumba. Na ndio maana hata kama kwa mfano kwa Mondi japo alimuona Zuchu yuko mbona akampenda na kawa naye na hana shepu hivyo, lakini mbona Mondi kampenda na walikuwa wote.
Ameumba. Ndio, ni kweli. Sawa sawa.
Yes.
Kwa hiyo hii issue kwanza umesema kwamba wanawake huwaga hampendani. Huu ni msemo ambao mimi nimeusikia mara nyingi sana. Kwa nini mnakuwa hampendani?
Yani sisi wanawake hatupendani kwa sababu yani tunapokuwa tupendani yani kwamba kuhusiana na yani hatutaki kuzidiana. Sio, unanielewa? Yani hatutaki kuzidiana, ni kama vile mimi mfano niko hivi, mwenzangu anataka hawe zaidi ya mimi. Yani ndio hicho kitu. Afu pia tunakuwa na wivu sana hasa kwenye maendeleo. Yani kumuona mtu yuko level fulani au yupo hivi, yani ule rafiki yako wa karibu naye yani anaumia, hata mtu baki pembeni. Yani hao ni wanawake. Yani ukitaka kufuata mimi, yani mfano ukiangalia katika mazingira yani ya watu, unaweza kukuta mko wanawake kama wanne.
Ndio.
Lakini itatokea siku moja tu. Yani itatokea tu mmekosana, mmegombana, afu mnachogombana hajulikani. Huenda ni mwanaume, huenda ikawa kuna mtu amempenda mwanaume huyu. Sasa wale wote kule ndani yani mnakuwa mnaumia kwa sababu mnakuwa hatupendani. Kwanza sisi wanawake hatupendani. Yani sio kama wanaume. Wanaume wanapendana, Unaweza unakuta wanaishi vizuri, lakini sisi wanawake siku mbili tu tutashagombana, tushazinguana, kila mtu chake, tutanuniana, maisha yataenda.
Mm. Mm. Ndio.
Yes.
Eh, ah.
Yeah.
Kwa hiyo kitendo alichokifanya Poshi kumsema Zuchu ndo inapita humo humo yani.
Yeah. Yaani inapita humo kwamba sisi wanawake hatupendani.
Mm.
Yeye sio kwamba alipenda kuoa vile, ni Mungu mwenyewe.
Ndio.
Sawa, yani shepu hiyo ni majaliwa.
Mm.
Unaweza ukawa na shepu na hata usiwe yani uko katika kitu kizuri, lakini ukawa mwembamba na ukawa uko vizuri.
Mm. Sawa sawa.
Yes.
Aisee, sawa sawa. Kwa hiyo hii issue bwana ikaendelea sana, wakawa wanamsema sana Zuchu bwana shepu, naye ikabidi ajibu na vitu vingine kama hivyo, lakini moja kati ya vitu ambavyo inavyosemekana ni kwamba Zuchu bwana alikuwa hivi vitendo vyote anashindwa kuvumilia kwa sababu hajaolewa na DIAMOND.
Yes.
Unaona, kwa hiyo issue ya kuvumilia wakati wapo tu kwenye mahusiano, kama mtu na girlfriend wake anaona kwamba yeye haiko sawa, kama anapotezewa muda, anadhalilishwa. Zuchu alikuwa anaposti sana aolewe na DIAMOND. Alafu haya mambo mengine hata kama yakitokea, yeye inakuwa rahisi kwake kuvumilia. Unahisi kwamba ndoa ni moja kati ya vitu ambavyo vinamheshimisha mwanamke?
Kusema ukweli, ndoa sawa itakuwa ni inakuheshimisha, lakini wasiseme kwamba ndoa ndio kitu ambacho kinaweza kikakuheshimisha kwamba hata mwanaume akichiti akifanya kitu fulani basi utakuwa mwanamke ambaye umesimama kwenye ndoa.
Mm. Mm. Mm.
Hapana. Hata unaweza ukawa hivi hujaolewa.
Mm.
Na ndio maana wengi wanasema kwamba tanguliza sana uvumilivu. Yaani kuwa kwenye ndoa, maisha ya ndoa sawa, lakini kitu ambacho kinahitajika ni uvumilivu. Yeye aliona kwamba akiolewa hata mume wake huyo Mondi akichiti itakuwa ni rahisi yeye kuvumilia.
Mm. Mm.
Na pia hata kama angekuwa ameolewa isingekuwa rahisi kuvumilia.
Mm. Ndiyo.
Kwa sababu
Mm.
kile kitendo angeondoka kama alivyoondoka, lakini asiseme kwamba angekuwa kwenye ndoa basi angekuwa na uvumilivu.
Mm.
Hapana.
Nice.
Yaani ndoa ni majaliwa, na kama umempenda mtu unapaswa umvumilie.
Mm.
Kama huwezi kumvumilia unaondoka.
Sawa sawa. Kwa hiyo ndoa wala sio sababu, ni maneno tu.
Ya, ndoa sio sababu, yaani ndoa ni majaliwa.
Mm.
Wangapi wanaishi kwenye ndoa wanachiti na wanaondoka?
Mm.
Yes.
Sawa sawa. I see. Hiyo nimeielewa hiyo. Sasa ushauri wako labda kwa ujumla, kwa situation ambayo sasa hivi Zuchu anapitia, ukizingatia kwamba alikuwa kwenye mahusiano na DIAMOND, walikuwa wanapendana.
Yes.
DIAMOND ana mambo yake akiwa kama msanii mkubwa, umeona kafanya hili kafanya lile.
Yes.
Zuchu imemkwaza, ameondoka. Lakini sasa anavyoondoka kuna vitu vingi sana anaweza akaviharibu kwenye maisha yake, hususan kwenye career yake ya muziki, kama hivi kwamba pale ni lebo ile na bosi ni DIAMOND.
Ndio. Ndio.
Umeona, kwa akisema kwamba waachane, alafu yeye atakuwa kwenye mazingira magumu sana kufanya kazi pale.
Ndio.
Umeona? Na kwa kitu kama hicho pia kinaweza ikawa kinamrudisha pia aende akawe tu kwenye mahusiano na Mondi bila kupenda, kwa sababu akilinda nafasi yake WCB. Sasa je, unaona kwamba Zuchu unamshauri nini yani, kwa mfano Zuchu afanyeje kuhusiana na hii issue, maana mambo yamekuwa yamevurugika sana.
Mimi ninachomshauri Zuchu,
Mm.
yaani mimi kama mwanamke,
Ndio.
yaani afanye yaishi, lakini kama ni anakuwa anapitia kipindi kigumu hilo, ila mimi nachomomba afanye yaishi.
Mm.
Unaweza ukajikuta unafanya kitu kile unaambiwa fikiri kabla ya kutenda, au hasira hasara.
Mm.
Unaweza ukapoteza vitu vingi, lakini ukakuta ni kitu kidogo tu ambacho unaweza ukakisuluhisha na kikaisha.
Mm.
Japo yeye ataona ni kigumu, lakini mimi nachomshauri kwamba afanye yaishe, maisha yaendelee. Kwani kama Mungu alimpangia yule ni wake, atabaki kuwa wake.
Mm.
Kama Mungu hajapanga, basi. Ila mimi ndo nachomshauri, yaani afanye yaishe, aendelee na muziki, tuzidi kumsupport.
Mm. Sawa sawa. Kwa kumalizia malizia tu, unahisi kwa haya yote ambayo yametokea, unahisi kwamba ilikuwa ni uamuzi sahihi kweli Zuchu kuingia katika mahusiano na bosi wake DIAMOND?
Ah.
Mambo ya Ngoso ya Nasema Ngoso kipenzi kitovu cha uzembe, yaani usichanganye penzi na kazi. Unahisi kwamba ni sahihi au ndio hivyo tena wasichana wanaendeshwa na hisia zao, imetokea tu kampenda, imebidi iwe hivyo?
Yes, haikuwa vizuri.
Mm.
Ila tu ni hivyo niseme labda huenda ikawa ni boss Mondi mwenyewe au Zuchu mwenyewe. Kwa hapo kuna mawili. Huenda kuna mwingine mwenzie alimpenda mwenzie au yule akampenda huyu.
Yeah. Mm.
Kwa yani vitu viwili tofauti. Inawezekana ikawa ni Zuchu au Mondi, kitu kama hicho.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa hatuwezi kujua nani alianza kumtaka mwenzie au ni yule ndo alimtaka.
Sawa sawa. Hivi ni vitu ambavyo nyinyi wanawake mnapitia sana, ni moja kati ya changamoto ambazo mnapitia kwenye maisha yenu ya kila siku.
Yes.
Kwa mfano, kama Zuchu alimpenda Diamond,
Yes.
ndio wakaingia kwenye mahusiano, hapo inakuwaje? Ni sawa au haikuwa sawa?
Yaani hapo yani niseme haiko sawa kwa sababu kama yeye Mondi alimpenda Zuchu, Zuchu ndo alipenda Mondi.
Na Zuchu kampenda Diamond.
Yaani inaonekana, yani niseme kwa mimi kama mwanamke, yani sasa unajirahisisha ili upate kutoboa kwa kupitia mtu mwingine, kitu ambacho hakiko, yani sio kizuri, kwa sababu unajirahisisha kupitia kwa mtu ambaye tu tumekutana naye labda tu kwa sababu ni bosi wangu, ili nijirahisishe kwake ili nipate kutoboa, ili leo na kesho niwe na kitu fulani.
Sio kizuri.
Kwa nini asingekaa akatulia labda kufikiria kwa kitu kingine? Yaani kwamba mimi nimpende bosi wangu ili nipate kutoboa.
Labda amempenda tu kwa mapenzi, unajua inaweza ikatokea pia, labda ilikuwa hivyo kwamba alimpenda tu, yani from nowhere. Unajua mapenzi bwana hayaulizi, anakuja tu. Zuchu ameingia pale WCB, katokea kumpenda Diamond. Hiyo
Yaani
hiyo imekaaje? Hiyo ipo lakini.
yes, ipo na inatokea hasa hata katika kazi hizi nazo pia ndio hivyo hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo ukitaka kutoboa lazima upite na mtu fulani ili upate kupata kitu fulani. Sasa ndo kama Zuchu, yaani kwamba amefanya hivyo, lakini kwa mimi kama mwanamke naona kama kajishusha, sio vizuri.
Sawa sawa, kwa alitakiwa hata kama amempenda ingebidi ajikaze.
Yaani ajikaze, yaani kwa sababu ukishajirahisisha ule mtu anajua kwamba huyu alikuja kwangu kujirahisisha ili nimfanyie kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, lakini sio sawa.
Sawa sawa sawa.
Yes.
Na kama Diamond ndo amemapproach Zuchu kumwambia kwamba mimi nimekupenda, japokuwa ni mfanyakazi hapa kwenye yetu ya Wasafi, lakini ndio hivyo ishatokea. Hiyo unaonaje ilikuwa Zuchu, yani Zuchu alikuwa angefanya nini? Maana unajua huku alipofika huko ni pabaya mno yani.
Mno.
Sasa je, kutokea kule mwanzo kama ndo Diamond alikuwa amemfuata Zuchu, Zuchu angeweza kweli kumkataa?
Asingeweza kumkataa, lakini yaani kwanza angefikiria kwanza, huyu mtu anayenitaka yuko vipi, yuko vipi, yuko vipi, kwamba ananitaka ana lengo gani na mimi ipo vipi.
Ikoje?
Sasa kama mtu ulishamuona mara kibao aidha katika vitu fulani, lazima wewe kama mwanamke akili kichwani mwako, yes, ujue utafanya hiki au mimi nitembee naye au nifanye nini. Kama nikitaka nichukue msimamo wangu, nachukua msimamo wangu mimi kama mimi. Yes.
Okay, sawa sawa. Na je, Diamond bwana alifanyaga interview. Kuna kitu kimekuja chapu kichwani kwa tukizungumzie. Diamond alishafanyaga interview akasema kwamba kipindi hicho alikuwa na date na Tanasha.
Yes.
Akaulizwa maswali kuhusiana na Zari kwamba ilikuwaje bwana wewe na Zari mkaachana na nini? Diamond akasema kwamba yeye kwa kawaida huwaga hajawahi kuachana na mwanamke, lakini akishamchoka mtu anampiga matukio mpaka anaondoka mwenyewe. Unahisi kwamba ndo amefikia stage hiyo sasa hivi ya Zuchu, Diamond anataka kumtupa Zuchu, lakini ndo system yake ile ya kupiga matukio. Wamefikia, inaonekana labda Diamond anampiga matukio sasa hivi Zuchu kwa sababu anataka amweke pembeni.
Mi sidhani kama Mondi anaweza akamwacha Zuchu. Sidhani, sina uhakika.
Kwa nini?
Kwa sababu pia kama Tanasha alimpiga matukio, Zari akampiga matukio, lakini sidhani kwa Zuchu kama anaweza akampiga matukio, kwa sababu ule kwake hajiwezi. Cha kwanza hajiwezi, japo wamegombana, lakini bado yani kwa sisi hatuwezi tukajua, lakini wale bado wanapendana.
Ndio.
Yes.
Kwa hiyo tutegemee kurudiana hawa watu, eh?
Yaani hapo tutegemee kurudiana hapo. Yaani mimi ninavyoona, watarudiana.
Watarudiana tu. Basi, kweli inawezekana. Inawezekana. Na Sara bwana akamtambulisha mpenzi wake bwana. Yule binti ambaye alipandishwa jukwaani, chanzo cha ugomvi.
Yes.
Yule binti bwana amemtambulisha mpenzi wake, na mpenzi wake amezungumza kwamba wanapendana na nini na vitu vingine kama hivyo. Je, wewe ukiwa na mpenzi wako alafu kaenda kupandishwa jukwani na ex wako, unaweza yule ni kama utakuwa kweli unamtendea haki mpenzi wako, labda au unamweka kwenye wakati mgumu?
Nitakuwa simtendei haki kwa sababu kwanza mpenzi wangu mimi anaweza akaniona ni mtu ambaye Ina mambo mengi.
Huja move on.
Yaani sija move on kwamba kuwa na kwa nini ex wangu amenichukua, yani amenipandisha juu ya jukwaa, naenda namkumbatia vile na mpenzi wangu anaona. Hapana, hajamtendea haki.
Ilikuwa haijakaa vizuri.
Hajamtendea haki.
Dai bwana, fresh sana. Bwana, mimi nashukuru sana kwa time yako. Kwa wadau ambao wanakutazama wanataka kufuatilia pia mitandaoni wanakupataje?
Wananipata kwa jina la Mary Minja. Mary Minja.
Okay.
Yes.
Instagram Mary Minja.
Yeah, Mary Minja.
Bwana, shukrani sana.
Hapo, asante.
Asante sana.